Marehemu Profesa Rwoga mimi nilimfahamu kwanza nikiwa mwanafunzi mwaka 1990. Mimi nilijiunga na Chuo Kikuu cha Sokoine katika programu ya veterinary au ya tiba ya mifugo. Wakati huo Profesa Rwoga ndiye alikuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa hiyo sisi tukiwa wanafunzi, na bahati nzuri kipindi kile chuo kilikuwa na wanafunzi sio wengi kama leo tulivyo. Kwa hiyo tulimfahamu kama ni kiongozi ambaye alikuwa imara, kiongozi aliyependa kufuata utaratibu. Nyakati zote kulipokuwa na matatizo kati ya jumuiya ya wanafunzi na uongozi wa chuo, Profesa Rwoga alihimiza kufuata utaratibu kwenye wanafunzi kuwasilisha matatizo yao, lakini vile vile kwenye wanafunzi kuwa na nidhamu na kuendelea kufanya kilichowaleta chuoni. Lakini mwaka 2000 mimi nilipata bahati, baada ya kuwa nimemaliza kusoma shahada yangu ya umahiri, nilipata nafasi ya kuajiriwa katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na bado yeye alikuwa ni makamu wa mkuu wa chuo. Kwa hiyo nikaanza kumfahamu kama mfanyakazi. Alikuwa ni kiongozi kwa kweli aliyeacha mlango wa ofisi ya makamu mkuu wa chuo wazi kwa wafanyakazi. Kama ulikuwa na tatizo lolote limeshindwa kupata utatuzi kwenye ngazi ya idara, ngazi ya fakati wakati ule au kitivo, uliweza kwenda ofisini kwake ukamwambia na akakutafutia utatuzi. Kwa hiyo niseme kwa majumuisho, alikuwa ni kiongozi mahiri. Kwa tabia yake tulimfahamu alikuwa ni mtu mkimya, sio mtu wa kujichanganya kihivyo na jamii, lakini mtu ambaye alihakikisha kwamba majukumu yaliyokuwa mbele yake aliyatimiza kwa kiwango cha juu sana. Lakini vile vile kwa sababu alikuwa mfanyakazi mwenzetu, hata aliporetire, alipomaliza nafasi ya makamu mkuu wa chuo, yeye aliendelea kufanya kazi idarani, akapata mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo tukaweza kupata nafasi ya kumkaribia kwa karibu zaidi. Kivivyo tunamkumbuka kama ni mtu aliyependa sana familia yake. Kwa hiyo alipenda familia, lakini alikuwa muumini mzuri wa kanisa Katoliki, na ndio maana leo hata tuko hapa kwenye kuaga mwili wake kupitia hili kanisa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kazi, mtu mwenye. Ukiangalia kwenye historia ya maisha ya Profesa Rwoga, huyu yuko kati ya wasomi wa nchi hii wa kwanza, kwa sababu yeye aliweza kusoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati ule, lakini kwenye kitivo cha ambacho leo ni Chuo Kikuu cha Sokoine akamaliza, akaenda akasoma Makerere, lakini baadaye akaenda Uingereza ambako alikwenda akasome digrii ya umahiri, lakini kwa bidii kubwa aliyokuwa nayo na kazi kubwa, baada ya miaka 3 badala ya kumpa masters walimpa PhD, kwa sababu kazi aliyofanya ilikuwa ni kazi kwa kweli ya kutukuka. Lakini ameandika maandiko mengi, amechangia kwenye uandishi wa vitabu mbalimbali. Kwa hiyo kwenye eneo hasa la kilimo ni kwamba pengo lake kwa kweli ni kubwa, lakini tunachomshukuru kwamba watu ambao wamepita mikononi mwake, mimi nikiwa mmoja wao, na leo nikapata nafasi ya kuja kukaa ofisi aliyoikalia Profesa Rwoga. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana, lakini tunasema basi kazi ya Mungu haina makosa. Kumshukuru sana mke wake Mama Rwoga, kwa sababu kwa kipindi ambacho profesa ameumwa, mimi nilipata nafasi mara kwa mara kwenda kumsalimia. Mama alisimama karibu sana na mume wake. Ni mfano mzuri sana wa kuigwa kwa familia, hasa familia ambazo ni changa, kwamba tunavyosema tupendane kwenye raha, lakini tupendane wakati wa shida. Huyu mama ameonyesha kwa vitendo. Nawashukuruni sana.
Labda tu niseme kitu kimoja kidogo sana. Hapa pembeni yangu yupo Profesa Chibunda, ana maarifa mengi sana, na hivi karibuni Profesa Chibunda pamoja na Uongozi Institute wameandaa kile kitabu cha marehemu Sokoine, kitabu ambacho kimesheheni experiences nyingi sana za kuliendesha hili taifa. Hatuhitaji kuwa tunaanza moja kila wakati. Manake ni kwamba wale viongozi waliopita, uzoefu ambao wameukusanya, vijana nyinyi wa sasa muweze kuusoma katika vitabu, kwa sababu mnakutana nao katika vitabu. Kwa hiyo msome experiences zao, alafu muanzie pale na kwenda mbele. Ndio maana tuza. Kwa hiyo mimi nakipongeza sana Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, na actually nampongeza sana Prof. Chibunda kwa jambo hili kubwa sana ambalo amelifanya katika hii taifa. Ameonyesha njia.
Sasa basi, Profesa Luoga, mimi kwa kweli namwomba Mwenyezi Mungu aweze kumpumzisha, kwa sababu naweza nikasema katika maneno machache ya Kiingereza kwamba his life was well, his time was well spent, kwa sababu amekuwa VC hapa SUA kwa miaka takriban 18, tena miaka 4 tu baada ya SUA kuwa chuo kikuu. Unaona? Na amekwenda ameongeza degree programs nyingi sana, ameongeza udahili, amewapa umaarufu mkubwa sana walimu wa SUA, ikiwa ni pamoja na Prof.Chibunda hapa. Ni product ya marehemu Profesa Anselm Biseko Luoga. Kwa hiyo waandishi wapendwa, ombi langu kubwa sana, naomba sana muwe mna document hizi stories. Tunapoteza wazungu wenzetu. Yani huyu mtu angekuwa ni maarufu, angekuwa naimbwa na vyombo vyote vya habari hapa nchini. Alafu tafiti alizozifanya, uongozi ambao aliuonyesha unakuwa featured every now and then. Kwa hiyo nawashukuru sana kwamba mmekuja na mmejua kwamba kuna umuhimu wa kumfanyia coverage marehemu ambaye amekuwa ndio SUA mwenyewe, kwa sababu yeye ndio amekijenga chuo cha SUA kwa kweli. Miaka 18, miaka 4 tu baada ya chuo kuanzishwa, na ameendelea kuwa hapo mpaka 2006. Na baada ya hapo serikali ikaona hapana, hekima hii iliyoko ndani ya huyu mtu hatuwezi tukaiacha tu, wakampeleka pale bodi ya mikopo kama mwenyekiti wa bodi. La mwisho kabisa, tamuona Prof.Chibunda hapa. Kabla ya kuwa VC alikuwa wizarani mkurugenzi wa elimu ya juu. SUA ni shamba la kutengeneza viongozi. Mtaniambia kwa nini? Kuna kitu ambacho kimefichika huku ndani, na hii siri alikuwa anaijua marehemu, na hii siri ni unyenyekevu. Walimu wengi wa SUA, viongozi wa SUA ni wanyenyekevu, ni wastahimilivu. Katika R4, zile R4 za mama, ustahimilivu ni jambo la msingi sana kwa kiongozi hapa duniani ili afanikiwe. Viongozi, walimu wa SUA wamejifunza ustahimilivu, wanadili na wananchi wa kawaida wamejifunza ustahimilivu. Ndio maana wanadokolewa mara kwa mara, wanapelekwa sehemu mbalimbali kuwa viongozi. Kwa hiyo naomba sana mkiangazie chuo kikuu cha SUA na zile sifa kuu ambazo SUA inazo, naomba muweze kuziangazia zaidi ili kwamba vyuo vingine na taasisi nyingine ndani ya serikali na nje ya serikali ziweze kuzichukua, na ili kwamba tuweze kuwa na viongozi bora sana ambao wanaenda kulipeleka hili taifa mbele zaidi.
Naitwa Noel Biseko Luoga, ni mkurugenzi mkuu Makumbusho ya Taifa, lakini mtoto wa pili lakini wa kwanza wa kiume wa marehemu Profesa Anselm Biseko Luoga. Profesa yeye ni alikuwa ni makamu mwenyekiti, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro kwa miaka 18. Hivyo ameweka alama ya VC wa kwanza kuwa kiongozi kwa miaka yote hiyo. Lakini vile vile tukumbuke alianza wakati SUA ni kitivo, na sasa SUA ni chuo kikuu kikubwa kati ya vyuo vikuu nchini na duniani. Lakini vile vile aliweza kufanya upanuzi wa kampasi mbalimbali ikiwemo Solomon Mahlangu na chuo cha ushirika Moshi, lakini vile vile kufanya tafiti nyingi kuweza kuwa profesa. Katika familia alipenda sana familia, alikuwa karibu na familia, hakuwa mtu wa kujikweza, hivyo aliishi maisha ya kawaida. Leo tunasikitika sana kumpoteza baba yetu, mwanasayansi wa kilimo aliyebobea katika malisho ya wanyama, lakini vile vile tumempoteza kiongozi muhimu ambaye alikuwa na alama ya uadilifu, kiongozi aliyeishi kipindi cha Mwalimu Nyerere na aliyeonwa na Mwalimu Nyerere na kupita katika vipindi vyote hadi awamu ya tano alipohudumu kuwa mwenyekiti wa bodi ya mikopo ya wanafunzi mpaka kustaafu kwake.
Leo tulikuwa tumehudhuria ibada ya kumpumzisha mzee wetu Profesa Anselm Biseko Luoga ambaye alikuwa makamu mkuu wa chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo na amehudumu kwa miaka 18 tangu 2008 mpaka 2016 ambako alistaafu. Tunamshukuru Mungu kama watoto. Mimi ni mtoto wa kwanza, anaitwa Profesa Tandi Luoga, mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE ambako tuko Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ambayo ametupa ya mzee. Mzee wetu alikuwa ni mwadilifu, tumejifunza mengi kutoka kwake na tutatumia yale tuliyojifunza ili kuweza na sisi kuboresha mahali pa kazi ambako tunafanya na katika nafasi mbalimbali za uongozi ambapo tulivyo kama watoto. Katika yale yote tuliyojifunza, mzee wetu alikuwa mwadilifu, alikuwa ni mtu asiyependa makuu na tunamshukuru. Tumejifunza mengi sana kutoka kwake na leo tunaenzi tukiwa tunaelekea sasa kwenda kumpumzisha makaburi ya pale Kola. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea. Nawashukuru sana.